Karibu tena msikilizaji mpendwa katika mwendelezo wa kisa kilichotikisa hisia za wengi hapa Book Story, elimu ya wote. Tuliacha hadithi wakati Mzee Juma, sasa akiwa tajiri namba moja nchini lakini asiye na amani, akiteswa na sauti ya mjukuu wake Omar aliyemtoa kafara miaka 25 iliyopita. Tuliacha pia tukio la ajabu barabarani. Binti yake Juma, mama yake Omar, aliyekuwa kilema na ombaomba, amepewa msaada mkubwa na kijana mtanashati anayefanana sana na mwanaye aliyepotea. Je, huyu kijana ni nani? Je, bahari ilimeza au ilihifadhi? Na nini kitatokea kwa Mzee Juma wakati siri yake itakapokutana na nuru ya jua? Maisha ni mzunguko na kila deni lina siku yake ya kulipwa. Kijana mtanashati aliyeonekana kuwa na miaka 25 alimsaidia yule mama kilema, binti yake Juma, kusimama. Hakumwambia jina lake, lakini macho yake yalibeba huruma ya kipekee. Alimchukua na kumpeleka katika hospitali kubwa ya kibinafsi, akalipa gharama zote za matibabu na upasuaji wa miguu yake. Zaidi ya hayo, alimnunulia nyumba ndogo nzuri nje ya mji na kumpa mtaji wa kutosha wa kuanzisha biashara ya duka. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka 25, binti yake Juma alitabasamu. Miguu yake ilipona na aliacha kuomba barabarani. Lakini swali moja liliendelea kumtesa: huyu kijana ni nani na kwa nini ananisaidia mimi ombaomba? Kijana huyo alizuru duka lake mara kwa mara, akimsikiliza hadithi zake za huzuni kuhusu mwanaye Omar aliyepotea baharini, lakini yeye hakufunua chochote kuhusu asili yake. Alijiita tu Msamaria mwema. Wakati hayo yakitokea, katika jumba la kifahari la Mzee Juma, mambo yalikuwa yakizidi kuwa mabaya. Utajiri wake ulikuwa mkubwa, lakini nyumba yake ilikuwa na baridi kali ya upweke. Kila usiku, dhoruba ya kiroho ililipuka chumbani mwake. Sauti ya Omar ikawa kubwa zaidi, ikisikika kama radi. Kwa nini? Kwa nini uliniua kwa ajili ya dhahabu hizi? Juma alijaribu kila njia kunyamazisha sauti hiyo. Alinunua spika kubwa za mziki, alikunywa pombe kali, alialika wageni wengi, lakini hakuna kilichofua dafu. Sauti ile ilitoka ndani yake, siyo nje. Afya yake ilianza kuzorota. Uso wake ulishonwa na hofu, na macho yake yalikuwa na giza la milele. Alianza kuwaona vivuli vya Omar kila kona ya nyumba. Utajiri wake ukawa kama joko la moto linalomteketeza polepole. Siku moja, akiwa amekata tamaa, aliamua kurudi kwa yule mganga, babu wa siri, msituni. Lakini alipofika, alikuta pango lile limebomoka na mganga huyo hayupo tena. Katika vifusi, alikuta fuvu la mnyama likiwa na maandishi ya Kiarabu yaliyosema, deni la damu halifutwi na dhahabu, linamalizika kwa damu au kwa toba. Juma alirudi nyumbani akiwa na hofu kubwa zaidi. Kijana Msamaria mwema aliendelea kuimarisha uhusiano wake na binti yake Juma. Siku moja, wakati wakizungumza dukani, kijana huyo alimuuliza mama, unakumbuka siku gani hasa Omar alipotea? Yule mama alitumbua macho, kumbukumbu chungu ikimrudia. Alitaja tarehe na muda ule ule ambao Juma alimtoa kafara mwanaye. Kijana huyo alitabasamu polepole, tabasamu lililobeba siri nzito. Alivua shati lake na kumwonyesha yule mama kovu kubwa mwilini mwake. Mama, alisema, sauti yake ikiwa nzito na ya hisia, angalia kovu hili. Nilipata nilipokuwa na umri wa miaka 9, nikianguka kutoka kwenye dau baharini. Yule mama alipiga kelele ya mshangao. Alikumbuka kovu hilo. Alimkumbatia yule kijana, akilia kwa furaha na mshtuko. Wewe ni Omar. Mwanangu, umeishi aje? Sauti ya mtangazaji kuelezea muujiza wa bahari. Omar alianza kusimulia kisa chake cha ajabu. Ndiyo mama, mimi ni Omar. Siku ile babu alinisukuma baharini. Nilikaribia kuzama, nikiita jina lake, lakini nilipoteza fahamu. Nilipozinduka, nilijikuta nipo kwenye pango kubwa chini ya maji, nikizungukwa na viumbe wa ajabu lakini wenye amani. Wao hawakuwa majini wabaya, walikuwa ni viumbe wa kale wanaoheshimu ujasiri na damu isiyo na hatia. Waliniambia damu yangu ilikuwa zawadi iliyolazimishwa na kwamba hawakupokea kafara hiyo kama chakula, bali kama ishara ya usaliti mkubwa. Omar aliendelea, waliniokoa na kunifundisha siri zote za bahari. Niliishi nao kwa miaka 20, nikajifunza lugha zao, dawa zao na jinsi ya kupata hazina za kweli chini ya maji. Walinipa jukumu kurudi duniani, kulipa deni la damu na kurudisha heshima ya familia yetu. Huyu Mzee Juma alipata mali kupitia mimi, lakini mimi nitapata mali kupitia elimu na ujasiri. Omar alimwambia mama yake mpango wake. Mama, usimwambie yoyote kuwa mimi ni Omar. Ninataka kurudi kijijini kama mwekezaji mkubwa na ninataka kukutana na babu. Deni lazima lilipwe, lakini sio kwa damu, kwa haki. Miaka 2 baadaye, kijana mmoja mwekezaji mkubwa alifika kijijini kwao. Alijiita Bwana Salim.
kwa heshima ya yule rafiki wa Juma. Bwana Salim alikuwa na pesa nyingi kuliko Juma na alianza miradi mikubwa ya maendeleo kijijini, kujenga shule, hospitali na kununua nyavu za kisasa kwa wavuvi wote. Alikuwa akiheshimiwa na kupendwa na kila mtu, hata zaidi ya Juma. Mzee Juma alipoona mafanikio ya Salim, tamaa na wivu vilimrudia. Alitaka kujua siri ya Salim. Siku moja, Juma alimkaribisha Salim nyumbani kwake kwa chakula cha jioni, akitaka kumtega. Wakiwa mezani katika lile jumba la baridi, Juma alianza kumsifu Salim. "Salim, rafiki yangu, mafanikio yako ni ya kipekee. Je, kuna mganga gani niliyemkosa? Je, kuna njia gani ya haraka ulizotumia?" Bwana Salim alitabasamu polepole, akamtazama Juma kwa macho yenye siri. "Mzee Juma," alisema, sauti yake ikiwa nzito na ya hisia. "Mafanikio yangu hayajatoka kwa waganga, bali kutoka kwa bahari yenyewe. Nimejifunza siri zake kwa miaka mingi." Juma alishtuka. "Siri gani hizo? Mimi ni mvuvi mzee, sijawahi kuzisikia." Salim alimsogelea Juma kana kwamba anataka kumnong'oneza siri nzito zaidi. Alivua shati lake na kumwonyesha Juma kovu lile ile mwilini mwake. "Je, unalikumbuka kovu hili babu?" Salim aliuliza, sauti yake ikiwa kama radi iliyopasua ukimya wa nyumba. Mzee Juma alitumbua macho, uso wake ukigeuka kuwa kijivu kwa hofu. "Kovu? Kovu hilo? Hapana. Wewe sio Salim. Wewe ni Omar." "Ndiyo babu," Omar alisema, sauti yake ikiwa na utulivu wa bahari yenye amani. "Mimi ni Omar, mjukuu wako uliyemtoa kafara kwa ajili ya utajiri huu. Bahari haikunimeza babu, imenihifadhi, imenifundisha na imenirudisha kulipa deni la damu." Omar alimtazama babu yake aliyekuwa akitetemeka kwa hofu. "Utajiri wako babu, umepatikana kwa usaliti na damu isiyo na hatia. Sauti unayoisikia usiku siyo sauti yangu ikilia, ni sauti ya dhamira yako ikikuhukumu. Mimi sitakuua babu. Damu yako haina thamani yoyote baharini. Mimi nitakufanya ulipe deni la damu kwa haki." Omar alimwambia Juma mpango wake. "Kuanzia leo mzee Juma, wewe huna mali yoyote. Mali zako zote, nyumba zako, magari yako, mashamba yako, yote yatarudi kwa jamii yetu. Mimi nitasimamia mali hizo na nitarudisha heshima ya familia yetu. Wewe utabaki hapa katika nyumba hii ya baridi ukiwa na dhamira yako tu. Hilo ndilo deni la damu." Mzee Juma alianguka chini akilia kwa huzuni na toba. "Omari, mjukuu wangu, nimekosa, nimekosa sana. Naomba unifushe deni hili." Omar alianza kutekeleza mpango wake. Alianzisha taasisi ya maendeleo kijijini iliyoitwa Sauti ya Bahari. Alitumia mali za Juma kujenga shule bora, hospitali za kisasa na kuanzisha miradi ya kiuchumi kwa wavuvi wote. Alianzisha pia madarasa ya elimu ya uvuvi, akifundisha wavuvi wote siri za bahari na jinsi ya kupata baraka zake kupitia elimu na ujasiri, sio kupitia waganga na ushirikina. Omar alimchukua mama yake na kumfanya kuwa mkuu wa taasisi ya Sauti ya Bahari. Miaka 3 ilipita. Jumba la Juma lilikuwa tupu na la baridi, lakini mzee Juma aliendelea kuishi humo. Alikuwa akiishi kwa upweke na hatia, akisikia sauti ya Omar kila usiku. Alijua kuwa hukumu hii ni kali, lakini pia alijua kuwa ni ya haki. Siku moja, akiwa amekata tamaa, Juma alimwomba Omar amtembelee. Alipofika, Juma alimtazama mjukuu wake kwa macho yaliyojaa toba. "Omar, nimejifunza siri ya maisha. Utajiri wa kweli sio dhahabu au mali, bali ni amani ya moyo na upendo wa familia. Mimi nimeipoteza yote." Omar alimtazama babu yake, macho yake yakiwa yenye huruma. "Babu, toba yako ni muhimu. Bahari haisahau, lakini inasamehe. Mimi nimesamehe usaliti wako babu, na najua kuwa toba yako italeta amani ya moyo wako." Juma alitabasamu kidogo kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi. "Asante Omar, asante kwa kunifunza siri ya maisha. Moja, malipo ni hapa duniani. Kila usaliti una siku yake ya kulipwa, na deni la damu halifutwi na dhahabu. Mbili, bahari ina siri na baraka. Elimu na ujasiri zina thamani kubwa kuliko njia za mkato na kishirikina. Tatu, toba ni muhimu. Hata baada ya usaliti mkubwa, toba ya kweli inaweza kuleta amani ya moyo na kurudisha heshima. Hapa ni Book Story, elimu ya wote. Kama umependa simulizi hii nzito na yenye kusisimua, usisahau kusubscribe hapo chini na kugusa kengele ili uwe wa kwanza kupata simulizi nyinginezo.